Ambayo anawakatisha tamaa. Hata huku mtaani tembeeni tu. Kwanza yule mhalifu ambaye wa mtaani huyo ndio tunamtafuta zaidi. Wala msiwe na wasiwasi. Hapa mazingira ya shule yana sheria zake. Na kama yana sheria zake, jambo linalotokea hapa linamhusu mwanafunzi ama linamhusu mtu mwingine, tutatumia sheria ambazo zinahusiana na uzio huu. Lakini hilo jambo linalohusu nje ya shule, tutatumia sheria za nchi ambazo zinahakikisha hawa wanafunzi wanakuwa salama. Na kama hizo sheria zipo, tutahakikisha kama kuna mtu yoyote awe suspect, awe ni mwenyewe mtendaji mkuu, tutadili nao na tutahakikisha wanafunzi wanasaidika kwa hali yoyote ile. Ninaomba mtembee kifua mbele mkiwa kwenye maeneo yenu na mjidai, ingawa kuna tatizo. Hatuwezi tukawasha, haliwezi bweni la Kichina lile sijui la Japani, naita la Mchina, Japani. Haiwezi Japani ikaungua chini alafu ikaja ikaungua tena juu huku tena huku Muungano. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Je, kuna moto umepita ukachagua ukaacha vyumba ukaenda kuwasha pale? Kwa hiyo ushirikiano wenu na jeshi la polisi ndio itakuwa chanzo cha kuweza kubaini nani amefanya hivi, na ninyi wenyewe mbaki huru na mbaki tuwajue ni watu wa aina gani wamefanya namna hii. Tunaomba ushirikiano wenu. Leo hii tunawaombeni kwa sababu hata nyinyi msio na mashaka mashaka. Tabia kama hizi sio nzuri katika jumuiya kama hii. Leo hii nyinyi imetokea mko darasani, ama mngekuwa bwenini, ingekuwaje? Ingekuwaje? Yaani mnatutia huzuni sana tukiona yale matranka yamepata moto na ile nyumba imeungua pale. Lakini msikubaliane na vitendo vya uhalifu. Kataeni uhalifu. Na kama yuko mhalifu, mbainisheni yeye. Kama amezaliwa kuwa mhalifu, abaki na uhalifu wake, asiende na nyinyi. Ndege wazuri wanaruka pamoja, si ndio? Ndio. Sasa hapo kuna ndege mbaya ambaye ameingia kwenye kundi. Huyo ndege mbaya ni sawasawa na bundi kwenye kundi la njiwa. Hatukubaliani na swala hilo. Huyo kama ni bundi, wala msimuone haya. Kuna wapelelezi watakuja, watasema nyinyi mjitahidi kutoa hizo taarifa, wala usiogope. Wewe umekuja kusoma. Kwanza mimi nawafurahia watoto wako mama, umewalea vizuri. Kwa sababu kila unayemuuliza swali analijibu swali kwa utaratibu ambao kama amepangilia. Ni kitu kizuri sana. Haya masuala, na msikatishwe tamaa hata nyinyi walimu. Walimu mko vizuri. Hawa watoto mmewaandaa tayari kuwa watu wa baadaye ambao wamepata elimu. Tunawauliza. Na kama nyinyi mko katika hali hiyo, tunaomba muitunze ile heshima yenu. Yaani mko vizuri. Kuna wabaya wachache ambao naona wanataka kuipeleka hii treni itoke kwenye track iende pembeni. Na msikubaliane na swala hilo. Kwa sababu sisi ni watu ambao tunajua saikolojia ya watoto. Tumewauliza watu kwa marika tofauti tofauti, lakini hakuna hata mmoja aliyekosea kujibu. Hakuna. Nyinyi watoto mngekuwa ni watoto ambao mna mashaka mashaka, siku tunawauliza mmechoma shule imeungua, muende zenu nyumbani, lakini majibu mliotupa yameturidhisha mpaka tunasema hawa watoto wanatakiwa wasaidiwe wakiwa shuleni, wala sio kwa wazazi. Baadhi ya watoto wanasema sisi tumalizie kusoma. Hebu angalia vitu vimeungua nini nini. Na ndio maana nikasema maafisa wa kike waje kwa ajili ya kuhakikisha yale mambo muhimu, wakiongea na nyinyi mahitaji muhimu, wala msione tatizo. Hawa ni mama zenu, kuna dada zenu pale, waambieni, na walimu pia walezi wenu, munawaambia vitu ambavyo ni vya msingi ambavyo mnahitaji hapa hapa mvipate kabla hamjaenda nyumbani, na wala msiwe na wasiwasi wa aina yoyote.
Sisi ni wazazi, sisi ni watumishi, sisi ni viongozi. Sisi tunawapenda sana. Tumekuja kama wanawake ambao ni wazazi wenu, ni walezi wenu, ni viongozi wenu na ni watu tunaowategemea nyinyi katika taifa hili la Tanzania. Lengo kubwa tumekuja kwa ajili ya kuwapa pole. Asante. Poleni sana kwa tukio ambalo lilitokea la kuunguliwa bweni. Asante. Ni kitendo ambacho hakifurahishi. Labda mtasema kwa nini tumekuja, au kwa kuwa nimezungumza kama wazazi ama walezi. Pia kazi kubwa ya jeshi la polisi Ni kulinda usalama wa watu na mali zao. Sasa inapotokea hii ni ajali kama hii, haifurahishi na wala haipendezi. Lakini yote huwa yanatokea kwa sababu hauwezi ukazuia lipi litatokea kwa wakati upi. Ni jambo ambalo limetokea, ni ajali na inashughulikiwa na vyombo vya sheria ikiwemo sisi jeshi la polisi. Tutashirikiana na nyinyi, lakini kikubwa zaidi tunahitaji sana ushirikiano wenu. Si ndio jamani? Ndio. Sisi tumeguswa, nyinyi mmeguswa zaidi. Tunataka tubaini kimetokeaje kitendo hiki na kwa nini kimetokea. Je, kinatusaidia, hakitusaidii? Ili tuweze kukikomesha kisitokee tena mahali pengine popote, tunahitaji kupata ushirikiano. Mmenielewa?
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.